Okay, fine. Karibuni tena kwenye episode nyingine fire moto ya Swahili Dishes Podcast.
Dishes Podcast.
Na tunasema jamani, mtu follow kwenye social media sites zetu zote ni Swahili Dishes Podcast, TikTok, Instagram, Facebook, Spotify, Air nini aitwaje?
Mm. Mhm. Spotify. Afripo.
Afripods, nilikuwa nasema AirPods, Afripods pia tuko.
Ehe.
Yani tuko kila sehemu. Mimi naitwa Mkamburi
Oh, na mimi naitwa Faiza.
na wewe unaitwa Faiza. Na kuna kama mic za kunini, kamera zinakuchanganya.
Mhm. Nashangaa naangaliwa.
Maanake umezoea upande huu, leo tumefanya swapping.
Eh. Oh, ni hapa na pale.
Uko hapa, uko pale. You are everywhere, yani we are here, there, everywhere.
Everywhere. Haya, sawa. Mhm.
Mnaanza kufunga lini? Na nahisi kama mtakuwa mmebaki wiki mbili.
Ah, jamani, hebu angalia kibukta changu kina nafasi tayari.
Lakini hichi kibukta nimekimaindi.
Hata sijui kwa kufunga tutaenda wapi. Umekimaindi?
Ya 150.
Haya basi.
Imetosha hapo.
Ehe. Tarehe 22 hapo.
22.
22.
Okay, sawa.
Kwa hivyo wiki kama mbili tu ndo zimebaki.
Aha. Wiki kama mbili.
Ehe. Yeah.
Pengine tutakuwa tumebaki wiki kama moja hapa.
Uh-uh. Oh.
Itakuwa tumebaki wiki, itakuwa tumebaki wiki moja. Hii episode tukichomoa.
Oh, eh.
Hii episode tukichomoa. Kwa hivyo utakuwa unatusomea dua tukija hapa.
Kweli kweli.
Kama tutakuwa tuna shoot, that is bado kama uko kwenye utakuwa uondoka.
Tutakuwa tunashuti. Ha, mimi sasa hiyo hata hewa yenyewe kwa hewa yenyewe haitoshi. Eh? Tumbo hilo limeshikana na mgongo, alafu naanza kutilia madua hapa niko podcastini.
Lazima dada, lazima jitayarishe.
Ah, hiyo nayo itakuwa ngumu.
Kama si wewe basi yule ambaye anatutizama wanaweza kuwa anatutumia alafu tunaposti.
Eh. Ehe. Ah, kutumia nini?
Sio anatutumia dua kama anything they want maybe us to say to encourage. I don't know. I don't Ni overstep utafanya, uta organize.
Sawa, nita organize. Mm.
Haya, sawa.
Mhm.
So mimi nataka kujua kuna umri mwafaka wa kuolewa na kuoa kwa wadada? Like I just wanna ask you Faiza, umeshawahi kupata hiyo pressure kwamba kwa nini hujaolewa ama mbona uliolewa mapema?
Eh.
Hiyo pressure ambayo huwa inakuja depending uko upande gani. Mimi sijui kama umeolewa, sijui kama uko single, sijui kama uliachika, sijui. Lakini ile pressure.
Niliachika jamani, lakini ile pressure kuolewa mapema huwa iko. Nafikiri kwa wanawake 90% na huwa kuna ile pressure ya umefikisha miaka fulani hujaolewa, wangoja nini?
Ni miaka mingapi? Ni miaka mingapi?
Kama 25 pale waambiwa. Kwanza ikifika kule kwetu kule, si ndo nasema kama hujaolewa na umefikisha miaka 25 huwa watu wanaanza kuuliza maswali, yani ama wanashangaa yani kuna shida gani ama wewe una shida gani, wasikia?
25 umezeka.
Ama wanaume hawakutaki kwa sababu gani, yani umefanya nini? Mm? Ukiangalia kule kwetu Mombasani ikifika 25 na hujaolewa, we waanza sasa kuundiwa vyama, yani watu kudiscuss, yani vikaoni, kwa nini dada fulani hajaolewa na amefikisha miaka 25.
So mi naona hata saa zingine ukifika hata miaka tuseme 21, 22, kule kwetu ambao tumetoka the Swahili nation, already pale mtu anakuangalia anasema huyu anapaswa already asha amekuwa mke.
Mm. Mhm. Yeah. Mm. Ashaolewa.
Let's just say sasa hivi mambo yanabadilika kwa sababu kuna masomo, wengi ambao wamekengeuka wanapeleka watoto wao, girl child anasoma.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo ukimaliza kusoma, kama ukifika campus college, maybe tuseme umemaliza campus college na miaka mingapi?
Ehe. Eh. 24.
20, 23, 24, 22 hapo.
24. Eh.
Already inakuwa automatic kwamba amemaliza, tafuta kazi ama tafuta mume.
Mm. Mhm.
Ama mume akupate, Tafuta alume akupate uolewe.
Ehe. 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 Mhm. Mhm.
Hata mambo ya kazi, hata saa zingine unasikia mtu anasema hiyo kazi si lazima, olewa dadangu, olewa, maanake wanaume wanaisha, wanaume wanakuwa wanaenda wakipunguka.
Si lazima wewe kama mwanamke si lazima. Mm. Aha.
Sasa ile pressure huwa ni inatoka wapi?
Mm.
Maanake mimi kusema kweli, I've tried to figure it out and I'm like,
Wengi? Eh.
Haya, ukiangalia kama kwenye dini ya Kiislamu, ukiangalia kule Mombasani, kule pwani, pia vijana ikifika miaka 25 huwa wanaanza kuulizwa kwa nini hujao.
It's unnecessary. Una shida gani wewe?
Ukienda pale utapata yani familia watu bado wako very young, 22, 25, kijana 25, msichana 22, 23, 21, yani wanaoa mapema. Na sasa ukiuliza mambo ya pressure, huwa kwenye dini ni hawataki watu waanze kuzini. Yani hauna bibi, lakini kuna mahitaji kama mwanaume ama mwanamke ambao unayo, utasaidika kivipi kama hauna?
Hauna muche
So yamaanisha wewe kazi yako kwanza kulala na wanawake ama na wanaume.
na kila mtu tu.
Ehe. So huwa wanazingatia mambo ya ndoa mapema kwa sababu ya hiyo hiyo number one. Number two, pia ukiangalia wanawake in terms of kizazi, wasema afadhali uanze kuzaa mapema.
Mapema.
Hata wanasayansi wanasema, huwa wasema from 15 to 25 huwa ni hiyo ni peak fertility, yani pale mayai kila kitu fresh.
You're most fertile. Mayai yanamwagwa kumwagwa baba.
Hata kwa wanaume, kwa sababu wanaume watu husema ati oh, mwanaume anaweza kuzaa anytime, lakini ukifikisha late 30s 40s na bado hujapata watoto, kuna high chances sperm ya, sperm nini, hata si sperm count, pia sperm yako iko weak, iweza kupatia mtoto shida fulani kama Down syndrome.
Kwa, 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 kwa. Sperm count.
Oe, waelewa, yani ile sperm iko weak, ile DNA pia it's not quality yake haiko strong.
Oh. Okay. That's strong.
Kwa hivyo watu huwa hawaongei kuhusu wanaume wanaozaa late, lakini pia kuko na side effects, waelewa. So ukiuliza kwa nini watu huwa wanazingatia kuoa ama kuolewa mapema, ni kwa sababu ya kizazi na hiyo zinaa, hiyo tu.
Mapema. Okay. Sasa wewe unafikiria does it help though? Because personally I think all those things of mtu anakuambia oh sijui uta kwa sababu hata sasa hivi tunaona wanawake akina unamjua Da Brat?
48.
Saizi ana mimba 48.
Ana mimba.
Nanio Janet Jackson alizaa akiwa 50.
Yes.
Tena alibeba mimba mwenyewe, akapush push baby, sasa hivi ni mama.
Alibeba mimba, eh.
Yule reality star wa ilikuwa nini? Real Housewives of Atlanta, Kenya Moore sijui.
40s, 45 ama 49.
49, 40, no, she was 49 or 48.
Ehe. Kweli.
Akazaa push push, sasa hivi mama.
Ni kweli.
So mi naona ni pressure tu za kijinga kusema kweli.
Ni pressure. Ehe.
Najua hii ndo silaha wanaume wanapendaga sana kutumia kudiscredit mwanamke.
Sana sana sana.
Hata tukipost kuna vitu tushapost hapo unasikia oleweni mwanzo na muje muongee, mkifika miaka 30 tutaona kama mtakuwa na nguvu ya kuongea mnavyoongea. Sijui ni yani inakuwa inatumika kama silaha ya kukata mwanamke kwanza, especially wanawake, kuwakata miguu.
Ehe. Kweli.
So is the pressure necessary?
Kwa sababu haya pressure pia ukiangalia hao wanawake 50, 45 bado wanaweza kubeba mimba na wazae. Ukiangalia most of them huwa wana lazima wadungwe zile sindano za
IVF.
yani kufanya yale mayai yaje yachemke, yachangamke vizuri, yani yaamshwe yalikuwa kwenye friji, yani yapate moto.
Ya chemke ya changamke.
Lakini pia kuna wanawake ukienda mahali kama Nigeria, watu wanazaa hata mapacha hiyo 45 bado mtu yabeba mimba, na saa hiyo mtoto wake mtu aweza zaa anytime, yategemea sasa na mwili wako na vile umekuwa ukiishi, diet yako.
Unapigwa tu.
Kama wewe ni mtu wa kunywa watu, mtu wa vileo na kuvuta sigara, sasa hiyo itakuwa ngumu.
Sasa mimi issue kwa sababu naona hapa kuna issue mbili. Kuna issue ya kupata watoto na kuna issue ya kuolewa.
Ehe.
Maanake kuolewa it's not automatic ati utapata watoto.
Ni kweli. Mi najua kuna watu wameolewa miaka na bado tu.
Na kutoolewa does not mean hutapata watoto. Lakini hapa Afrika sana sana, hata si Afrika tu peke yake, lakini I think the whole world, kumekuwa na ile pressure kwamba lazima tusubiri ndoa ndo tuwe kina mama.
Ni kwa wanawake yani sana. Ehe. Ehe. Oh, lazima ndoa ndio.
Ushanielewa? Yes.
Kwa sababu
Sasa mimi kama mimi, marriage, babies.
Ehe.
Because I'm not trying to do this thing alone. That is my reasoning.
Ehe. Hiyo ni preference, yani umechagua hivyo.
Yes, personal preference.
Mhm.
Lakini sasa kuna ile utapata mtu unataka utoke uitwe mama.
Mm.
Lakini ukishaketi unapiga madarusi, watu watanichukuliaje? Yaani kama sina mume, watu watanionaje?
Eh, ni kweli. Oh, eh. Lakini pia hiyo si guarantee. Kuna watu wanapata watoto na wanalea vizuri. Kuna watu wanaolewa wanapata watoto kwenye ndoa na pia ile ndoa si mahali pazuri pa kulea wale watoto.
Watoto
Eh? So inabidi itafika mahali lazima utakuwa single mother kwa sababu huwezi kuishi kwenye ile environment ambayo ndoa na mwanaume hakuangalii vizuri, unanyanyasika.
unanyanyasika,
Utajitoa, utakuwa single mother kwa sababu pia watu wamekuwa wakisema, oh, single mothers, single mothers, yani kila mtu yajaribu
kudiscredit ma single mother
kulaumu ati wewe kwa nini wewe ni single mother? Lakini wajui single mother ni ule mtu alienda alichukua watoto akaamua kulea peke yake.
peke yake.
Ndio mwanamke afike ile point ujue amepitia.
Na
Ushasikia? Ile ndoa si mahali angeendelea kustirika kweli.
angestirika. Haya. Na alafu kitu kingine I think nyinyi especially like ya people who practice the Muslim faith, Islam faith, ni anami huwa kinanishangazaga sana.
Mm. Mm.
Mtu ameolewa leo, kesho tuseme siku mbili tatu mmeachana.
Mm. Mhm.
Na hata kuna statistics zilitoka kwamba divorce rates kwa the Muslim community ziko juu compared to Wakristo.
Mm. Muslim community. Mm. Mhm.
Wakristo nafikiri policy ni vumilianeni mpaka hata kama unapigwa ama unafanya yeah, it's against, sorry, it's against the deen.
Divorce is against the mm.
So nyinyi kitu mnanishangaza nacho ni leo umeachana na Abdullah.
Mm. Uh-huh.
Haya, siku sita, miezi sita tunafanya kusikia Rehema yaolewa tena, ameingiana na Swale.
We are moving on. Uh-huh.
Haya, kidogo kidogo imeisha hiyo.
Mhm. Mhm.
Tunaangalia kidogo 1 year later, Sulemani washashikana na Rehema.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo
So pata watoto kila ndoa.
mnakubaliwa kuolewa mara ngapi kama wanawake?
Sikuolewa sasa, kama havifanyi kazi havifanyi kazi. Talaka uta though sema mwanamke kuitisha talaka si vizuri. Yaani ungoje paka mwanaume ati akupe talaka.
Akutalaka.
Sasa yeye anipiga mabao kila siku anizaba makofi, mimi nikungoje wewe unipe talaka. Nitaiomba, sitaki kujua kama nitaenda motoni nichomeke, sitaki kujua. Mimi hiyo nishasema. Shasikia. Haya, kuna wale ile kinguvu nguvu. Mimi nitaka talaka yangu kwa sababu hapa si
Sikai, it's volatile.
uweza kupata talaka yako ukatoka hapa ukaenda pale ukarudi pale ukarudi hapa, mwisho
Mara ngapi mnakubaliwa? Mna kibano ama ni as long as
siku hakuna. Ishi maisha yako vile ambavyo wataka.
we
Hakuna ati oh, lazima ati uolewe mara tatu sijui mara nne ndio.
na mkipata vitoto.
Bora talaka imetalaka.
Haya, mpate sasa. Nimetalakiwa kama na wanaume 5, sawa, wote nina watoto.
Mm.
Nani anabaki na watoto?
Mm. Si ni wewe?
I'm just asking.
Asi ni wewe. Wewe ndio umetoka. Wewe umetoka ndoa hii ukaenda huku ukaenda huku. Wewe waenda tu ukizaa ukizaa, mwisho itabidi ule watoto wako watano, uchukue child support.
We kazi ipo
Watu kila mtu kama kila baba analipia mtoto wake, maisha yaendelee.
kutoka kwa kila father. We
Bas hivyo. Sasa utafanyaje?
kazi ipo.
Kazi gani? Kuna wengine hata hawajali bwana. Utaona mtu ana watoto watano na kisha akifika uzeeni ana miaka 50 ameshapata mume mwingine.
Sasa nyinyi ndio nataka kwa nini msiambiwe mnazini?
Sasa si kuzini. Hey, halo.
What is the purpose of all this?
Ngoja. Sasa labda hamjasikizana na hujastirika na yani umeingia kwenye ndoa ulikuwa na zile expectation ya tutaishi pamoja tuzeeke pamoja.
Hapa, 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 hapa.
Hana, upate mwanaume ndio yule sie mtu wa kwa jicho macho nje, mtu wa kukudhalilisha pale kwenye kudhalilisha pale kwenye nyumba.
Matodu.
Sasa si utajitoa? Wasema hapa hata dini yenyewe imesema mambo kama hayo, zinaa, yeye yuazini nje na ameoa. Mimi wacha nijitoe nipeleke kwengine.
Na lazima uolewe.
Kwa sababu pia yule mwanaume ataoa hata 20 ataoa.
Kwa hivyo lazima uolewe.
Na atalipa child support.
That is it.
Lazima yani ile afadhali uolewe kuliko haya uendelee upate mwanaume mwingine amuoani, mpate watoto na mwaishi pamoja.
Kuzini.
Mwaishi pamoja kivipi? Dini imekataa mambo kama yale.
Ile ni dhambi, mafanya dhambi.
Mshasikia? Sasa kuna hiyo, kuna watu wanataka kuchepuka, lakini njia ya kuchepuka ni niachane na huyu nikaolewa na huyu nikaolewa na huyu.
Na yule we
Mshasikia?
hicho ni kibarua, hicho ni kibarua kigumu sana.
Ndio hiyo. Ndio hiyo pressure sasa ya Lazima kuwe na ndoa sasa ndio ya sasa ya toa ya zaa watoto kwenye ndoa tofauti 4 5, mtu hata akumbuki babake ni yupi, aite yupi baba, ametolewa nyumba hii amepelekwa kule, huu ndio baba mpya. Haya sasa utasemaje?
Maisha mabaya sana, siyapendi.
Sasa ndoa marapa mabebi mama.
Ukweli hawa maisha siyafagilii.
Diamond yule umemuonaje?
Siyafagilii kabisa.
Kwanza Diamond hajaoa, lakini kwa sababu ana hela na nini, ana hela, yeye ni star, hata ile dini haimshiki.
Hajaoa, yeye anatuma baby mama. Ni kweli.
Ushasikia? Kwa sababu pia yeye pia ni mwanaume. Ingekuwa mwanamke amefanya vitu kama vile, we
Ungekuwa na outcry. Si kuna mbunge mmoja hapa tumesikia, lakini si Muislamu, she's just Christian.
ingekuwa mambo mengine. Yupi?
Asiwezi kumtaja jina bana.
Hebu mtaje.
Unataka tufungiwe podi wewe?
Si yako hadharani. Oh, ehe.
Yuko hadharani, yes, lakini ana watoto watano, 5 different baby daddies.
Lakini oh, bado alikuwa labda pia kuolewa mapema. Yaani hujajielewa.
Sasa ndo hapo ndo sasa tumefika.
Ushasikia? Hujajielewa.
Hizi pressure mnapea watu sijui sababu nimeona ndoa ambazo watu wanaoana uzeeni zinadumu.
Ehe, ndio za dumu. Ehe.
Wala I'm not lying. Because pale utapata mapenzi hayachangii. Watu hawako kwenye ile ndoa kwa sababu baby I love you, baby I'm crazy about you. No.
Washaamua, yani mtu yajua mimi nataka hivi.
Nataka hivi, mimi nataka hivi.
Yeah.
Kwa hivyo mnapangana, mnajua we're in this for this. Sasa ile nyingine when you're young na ma hormone ya kujuu, yani mnatamania, inaenda mahali inafika, kuna kwa na ile mimi nimechoka, by the way, sky hapa.
Mkweli. Mkweli hata utapata wale wanawake waliolewa mapema.
Unatoka.
Mtu ameolewa 22, by the time yafika 26, 27, ile ndoa ndo hivyo, talaka ndo hiyo.
Imeshalaza
Alafu ukimuuliza sasa amezaa watoto wangapi?
3 4,
Haya, alafu yuakaa chini wajiuliza,
sija enjoy maisha.
hata si hivyo, ningengoja yani hao watoto wote.
Yani no, kitu kinakusimangaga nafikiri mimi kwa wale nimesikia mtu anasema hata sija enjoy maisha. Yani I have not lived my life.
Ehe.
Sijaenda, sijakuwa ujana wangu wote nilitumikia kama mke.
Hata hujajielewa. Kwenye ndoa.
Mke wa mtu. So anyway, mimi kumalizia, what I can say ni watu waolewe, yani kile kipindi anytime
Time yoyote, kwa sababu kambe watiwa skuli pale lazima utagraduate mwanangu.
is marriage time. Mtu asikuda, yani mimi hata wanaume wote ambao nafuata sikia hivi alafu wakuja waanze kutuambia mama, mnapotosha wanawake sijui nini, manake nawajua kule TikTok tuna wanatusubiri. Ukweli ni kwamba muda mwafaka ni ule wewe na mwenzako mmeafikia.
Mumeamua.
Hakuna kama umeona ni 20, do 20, shauri yako. Kama umeona ni 40, do 40.
Kweli?
Kama umeona ni 35, do 35. Kama ni 30, fanya wakati wako ule ambao usisubiri ati mtu anatoka maanti wale waanza kusema jamani tuwatafutie waume.
Kwanza hao.
Mbona watu wanakuja
Kwanza yeye ambaye wakutafutia mume ukimwangalia yeye yamemshinda.
kwake yamemshinda.
Sasa wewe uko kama ni kazi nilikuwa nakupatia wewe kazi. Si yamaanisha naangalia ile CV yako kama uko qualified. Wewe ndoa yako hata haijafika mahali. Yaani hujui hata haina mbele wala nyuma.
Haijafika.
Mimi nakuandika wewe kunitafutia mume, utachagua mwanaume kivipi?
Mnaanza kufanyiwa dua, sijui oh, tuwaombee wanini.
Mimi ndo huwa sipendi kusikia.
Yani the pressure ayo is getting worse for nothing.
It's getting worse.
But kitu nimegundua, the older you grow, ile pressure inaenda especially kwa wanawake, inaenda ikiisha.
Imagine. Ikiisha. Especially ikifikisha 30, kwa sababu nilisoma mahali watu wanasema ikifika 30 hujioni, yani hujiangalii through lens ya mwanaume, kwa sababu ile standards zilisetiwa na wanaume.
Mambo yanaisha tu. Lens ya mtu ni wewe mwenyewe unajiona. Na wanaume kutunyanyasa.
Ushasikia? Ikifika pale kila mtu asha give up. Ashasema mkamburi yake ashaisha, yake imeisha.
Yake imeisha hiyo.
Sasa waanza kujiangalia wewe wataka nini? Ushasikia? Hapo ndio waweza kuchagua mtu ukasema nataka ndoa, nataka idumu.
Nataka hivi, nataka vile, and this is my target for what.
Na itakaa. Ehe. Kweli.
Naingia hapa nikiwa sober. Siingia hapa ati nikiwa na pressure. Sasa wewe tukimalizia, umeshawahi kujipatia hiyo pressure ya kuolewa?
Sidhani.
Haujawahi kujipatia pressure?
Yaani nimesikia, yani ile kuambiwa na kusikiza, yani wazee wakisema, wakiniambia maanti, kina mama, ati mimi najipa pressure.
Ehe. Wewe mwenyewe tu unakaa unasema tu da, ni kama nimezeeka honestly, like I need to find myself a nika.
We no.
Labda saa hii, lakini si pressure, ni uamuzi.
Maybe at oh, sahi. Okay.
Ushasikia? Si ile pressure, ni mimi mwenyewe nimeamua.
Muchendie.
Ndo time muche mudzo.
Muchemudzo yuye. Sasa basi kuna mtu hapa, kuna mtu anataka kukuchukua mke.
Hey! Ehe. Yuaitwa nani? Ana nini? Ana bibi wengine? Ana watoto wangapi?
Ana yeye ana mke mmoja.
Ah.
Amenisumbua kweli huyu jamaa, kusema kweli wallahi.
Ah, semaje? Ana hela ama ana hela?
Kila siku basi simu. Huyo bebi wangu yuko hapo.
Ana pesa.
Wallahi, wallahi Faiza, I know you think I'm lying, lakini ngoja nikuonyeshe.
Hebu unaona jisura personal mwanangu.
Ngoja sijui kama ana picha, kuna message hapa.
Kama ana picha simtaki. Mwarabu ama ni Ah!
Angalia, angalia. Mwarabu gani? Tena si Mwarabu. Soma hii message. Usisome loud, asijue ni yeye namtopoa.
Hebu ngoja niangalie picha.
Size yako hiyo.
Hii. Mimi mwenyewe ndo naingiza kuni sasa, cheche zaanza, yeye ashaishi.
Size yako mtawezana.
Ashafagiliwa na mke wa kwanza, ataka kunipa mimi mabakshishi huko huko.
Mabakshishi gani? Mabakshishi gani?
Mwambie
Wanaume hawalagi kiporo mwanangu, hawana viporo wala nini.
haya sawa. Number one, mwambie foleni ndo ile, kama atataka kupanga foleni sawa.
Mimi hiyo pressure nafikiri nilikuwa nayo kipindi gani? Kitambo pale, like in my mid 20s.
Mid?
Yes. Hiyo pressure, it was bad, it was burning mid 20s.
Really? Da.
Yani ilikuwa yani nalala naamka.
Ulikuwa unataka kuolewa eh?
Sijaolewa. Kama nani atanioa? Kila siku basi hilo ndo lilikuwa tu wazo. Nalala naamka, naangalia, naomba, nasema jamani.
Waangalia wengine wasema
No, hata wengine sikuwa naangalia, ilikuwa tu mimi. Naona tu mimi I can make a good wife.
eh. Oh.
Mbona sasa? Mbona sasa?
Ulikuwa qualified.
Yeah, mbona sasa? Alafu pressure ikaja, ika calm down. Ika take, yani iliisha tu. Iliisha tu yenyewe. So maybe wewe utuambie kama kuna kipindi chochote wewe unafikiri kuna timestamp ya mwanamke ama mwanaume kuingia kwenye ndoa. Yaani ile unasema ukipita hapa mambo ya ndoa wewe sahau. Ama you're just like us, unasema you can go mpaka hata miaka ile utaridhia wewe olewa.
Ah, mwanangu hata 50. Kwanza nangoja nizeeke ndo niolewe miaka 5 alafu nishakufa. The shorter the possible.
Haki Faiza, Faiza, the things you say, seriously.
The shorter the possible. Kwa sababu inaonekana watu wanakuwa kimeumana huku nje, watu wanaumia jamani.
Faiza, wewe mimi sijui matamshi yako yanatoka wapi, lakini mimi sikubaliani na wewe.
Nishakwambia.
Hebu
Lakini when it comes to having children, sasa ndio maana waambie usizae kuchelewa, kwa sababu waweza zaa na 40 alafu upatiwe 5 more years, then you are dying, you leave a 5-year old hana mama, alafu itakuwa sasa itakuwa ni kama umefanyia.
Kwa hiyo tusizae kama tumefika 40.
Sijui sasa utaamua wewe.
Msituzengwe tena, msitupangie.
Ah, haya.
Watu watazaa hata na hiyo 50.
Utamwacha mtoto wako.
Kufa hakwendi na miaka, dadangu.
Haya, mi nasema risk is higher.
Hata wewe wa miaka relax, relax.
Ehe, ehe.
Hata wewe wa miaka 20 waweza ukatoka upate ugonjwa, ama waweza ukatoka ugonge na gari ufe.
Eh. Ehe.
Mtu ana miaka 60 aishi, aishi, ale, ale, ale.
Haya, sawa, kama si kifo wasema ikifika 40 umefika 45 ushachoka. Ati yule mtoto huwezi kukimbizana naye, sijui utalea vipi, hautakuwa na nguvu.
Unchoka nini basi? Tukimbizane kwani sisi mimi na yule mtoto hatuko rika moja mama.
Ehe.
Nakimbizana na mtoto tutapelekana wapi?
Sasa ukiwa 20 nguvu unayo ya kukimbizana na mtoto mwenzako.
Ya kufanya nini? Mwenyewe nikiwa hiyo 20 ndo nilikuwa badabada, hata kukimbia nilikuwa siwezi.
Sahi enda gym.
Wewe, sasa hivi napiga magym. Mwanzo you people you are playing. Sasa hivi ndo ushaona watu wamefika sijui 30 what, sijui 28, sijui 45 chuma hapa.
Kweli.
I'm working on my back muscles.
Ehe.
I'm working on my hamstrings.
Ndio kimbizane na toddler.
And you can do it. Let nobody tell you rubbish. That's all I'm saying.
Sawa.
Kwa hiyo jamani, subscribe kwenye page yetu, tufuatilieni kwenye page zetu zote za mitandao ya kijamii ni Swahili Dishes Podcast.
Haya. Dishes Podcast.
Na tunasema vibe kama lote.
Vibe kama lote.